Asante sana. Kwa majina ni Walter Kisii,
Support hapa Ruto tukupate.
mtu wa Ruto damu na Raila Amolo Odinga.
Pafu wewe.
Ukisikia vibaya ama Kenya.
Kwenda huko.
Mada ya kwanza, mambo na mauaji.
Toa hiyo simu yangu, sichukue hiyo ujinga ya UDA.
Bwana Rais, mimi kama sapota wako hapa Jacaranda, mimi ninakerwa sana jinsi ambavyo watu wanauliwa.
Sitaki content ya UDA.
Na mimi rais, mimi kama sapota wako mkubwa hapa, mimi kuna message nataka nikupee. Kuna watu ambao wanalala kazini, hao watu wanafanya unawekelewa haya mauaji. Saa hii sasa inaonekana wazi kuwa wewe ndio unaua, na ili hali tunajua kuwa wewe hauui, kuna watu wanaua hii Kenya ambao ni criminals. Sasa mimi nataka nikwambie Bwana Rais, for free, kuna watu ambao unataka utume nyumbani, hawafanyi kazi poa. Na wananchi, wacha niwaambie, death is natural. Hakuna mtu hawezi kufa ulimwengu huu, na hii mambo ilitoka Bibiliani pale. Mungu aliumba binadamu na akasema lazima utakufa. Sasa vitu zingine, hata umbwa akikufa kwa barabara usiweke ati ni Ruto ameua umbwa bwana. Saa hii mtu akipata ajali hapa unakuja kusema Ruto ameua. Surely, let us be fair to our president. Mimi bwana, heshimu maoni yangu.
Haya.
Wakisii wote ni werevu, wewe ndio mjinga huko.
Yes, wacha tu nikuwe na ujinga yangu. Bwana Speaker, protect me.
Order, order, members.
Yes.
Boss, what is it? Boss, 1 hour. What is it?
Speaker, protect me, please.
Order, protect. Boss, point of order. Point of order. Order, order, members.
Bwana Masai imeisha, toke kwa kiwanja. Order.
Boss, point of order.
Asante sana, asante sana.
Nuru, order.
Asante sana member mwenye uko floor. Member, umeongea vizuri.
Yes.
Lakini kuna venye unapoteza wananchi.
Yes.
Oh. Unataka kuniambia wewe kama member mwenye uko floor, kifo ni kifo. Utolewe kwa nyumba uende uwawe, hiyo ni kifo.
Na sijamaanisha hivyo. Get my point.
Ah ah. Sijui mimi ndo sijasikia kitu umeongea.
Nimesema death is natural. Kila mtu lazima akufe.
Natural ya panga.
Which means hata hiyo kifo wale wa Oria ni natural tu, wamekufa.
Sijasema hayo, ni maneno yako.
Sisi wajinga wewe.
So Bwana Speaker, naomba kwa ajili yako Bwana Speaker.
Haya, malizia.
Kwa mada ingine nimesema, so mambo mengine tukiongea hapa si kila kitu ni president. So president, pata message yangu kuwa mimi niko hapa kukutetea.
Mbafu wewe.
Kitu ingine ya pili, wanasema mambo na term limit.
Mama yako mpaka ni Mkikuyu wewe.
Wewe Nuru, tulia. Sisi ndio tuko na serikali, wacha tukupange.
Mama yake ni Piga venye unapiga watu wote tetea Ruto.
Wewe support mwenye unataka, mimi wacha ni support mwenye nataka.
Finish up, finish up. 1 minute.
Wewe.
Si one minute. Wow, bwana sijaongea. Yes. Bwana Spika, mimi naongea hapa bila uoga. Mimi mambo na term limit. Bwana Spika, mambo na term limit. Mimi kama supporter wa Ruto nami sikubaliani na hayo.
Sema hivi.
Lakini kuna kitu nataka niambie Wakenya. Bwana Cherargei, hii mada umeleta ya term limit haungeleta saa hii. Hii mambo ya term limit ungeleta baada ya 5 years.
Mbafu wewe.
Tukiona
Mr. Speaker, point of order. Mr. Speaker, point of order. Mr. Speaker, point of order.
Haya, point of order, honorable members.
Mr. Speaker, point of order.
Yes, sir.
Mr. Speaker, point of order. Mr. Speaker, kila mtu anyamaze.
kwani kuna tumbavu hapa?
Mr. Speaker, point of order, and I beg the House for me to be heard in silence. Mr. Speaker, the member is on the floor. What is the standing orders of this House when the member is on the floor articulating robust point? Then a crook, a crony, a caricature and a lampoon like Okanga. Mr. Speaker, I feel a victimized. What are the standing orders of this house? The member is on the floor, Mr. Speaker. Protect the member. Where are the security of this house? Where are the sergeant at arms?
In fact, Nuru Okanga should be excommunicated immediately and sent to jail.
No problem. I'm going home. I'm going home right now.
So honorable members, honorable members, vile amesema, kama uko na issue na what is being spoken by the speaker on the floor, you can only challenge through question and point of order.
Sawa.
Heckling will not help us. We are grown ups. We want to hear what people are saying. So honorable member, nimekupatia 1 minute, conclude, then we get another members here.
Asante sana Bwana Spika. Chini ya dakika moja Bwana Spika, nilikuwa nasema hivi. Mimi kama supporter wa Ruto na damu na supporter wa Raila Amolo Odinga, nimesema hivi, Bwana Cherargei, hii mada ya 7 years ungeileta baada ya 5 years. Kwa nini nasema hivyo Bwana Spika? Kazi ya William Samoei Ruto tungeiona baada ya 5 years. Ndio ulete hii mada, kama Wakenya watakubali kumwongezea the another 2 years ingekuwa better. Alafu kwa maoni yangu kama supporter wa William Samoei Ruto, Bwana Spika, hii mambo ya 7 years iletwe tu kwa president peke yake. Hao wengine ndio wachaguliwe. Mimi nasema hivi bila uoga. President aende forever. Ukisikia vibaya ama Kenya.
Wewe acha Wazima na simu.
Bwana, imefika wakati tuambiane ukweli. Kama mtu anafanya mazuri, lazima aongezwe mazuri.
We time.
Ndio mimi nasema for free nikiwa hapa. William Ruto, wewe utaenda 10 years clean na tutakuongeza 4 years, lakini hao wengine tutafanya uchaguzi. Thank you very much.
You are lost.
Mungu awabariki.